Katika Instagramu ya mwanamuziki wa Injili Christina Shusho ameposti taarifa hii kwa umma ambayo inahusu sakata la ndoa yake. Mimi naisoma kama yeye ambavyo ameiposti bila kupoteza muda, na isoma. Ndugu zangu waandishi wa habari mnaonitafuta na mashabiki kwa ujumla, ningependa kuchukua nafasi hii kuweka baadhi ya mambo sawa. Namba 1, najua mna maswali mengi kutokana na interviews nilizofanya mnamo mwaka wa 2020 na nyingine mnamo mwaka wa 2022. Niseme tu maswali hayo yote nitayajibu kikamilifu hivi punde na ukweli utajulikana. Namba 2, watu wanaotumia jina langu au picha zangu kwenye online kueneza habari za upotovu, wengine kutukana. Jambo hili liko kisheria na nina imani hatua stahiki zitachukuliwa, kwani wanasheria na mamlaka husika wana taarifa zote. Namba 3, siku ya kuongea ikifika nitaongea yote kuhusu ndoa ili ukweli ujulikane, badala ya kueneza habari ambazo hawana undani wake. Naamini ukweli siku zote humuweka mtu huru. Niwaombe uvumilivu swala hili linapoendelea kufanyiwa kazi. Christina B. Shusho ameweka na saini yake hapo. Mwisho wa kunukuu. Hiyo ni taarifa kwa umma ambayo Christina Shusho ameweza kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Anasema kwamba watu wa online wanasambaza taarifa zake ambazo ni potovu, lakini pia amesema kwamba interviews alizofanya mnamo mwaka wa 2020 na mwaka wa 2022 zimeibua maswali mengi kweli kweli. Je, mtazamaji, upi ushauri wako kuhusiana na Christina Shusho na sakata ambalo linaendelea? Je, ni bora akae kimya kama Waswahili wanavyosema, afunike kombe mwanaharamu apite, au aweze kuzungumza ukweli watu wote waweze kufahamu sababu ambazo zilipelekea kutoka katika ndoa yake? Andika hapo katika sehemu ya comments, ni bora azungumze ama akae kimya.